Wahudumu wa afya ya jamii mjini Naivasha wametaja unyanyasaji wa kijinsia kama tabia iliyopuuzwa licha ya matukio yanayotokea kila wiki.
And one of the issues zenye tumekuwa nazo ni defilement zimekuwa juu sana, domestic violence, sodomy ambao wakati mwingi haikuwa inaangaziwa, imekuwa sana ikifanyika. And in a span of like one week hivi hatukosagi kupata cases kama 4 ama 5.
Katika miezi michache iliyopita, visa vya kujiua katika mji huo pia vimeongezeka, haswa miongoni mwa wanaume walio na ukosefu wa ajira na matumizi ya dawa za kulevya zinazolaumiwa kwa kesi hizo.
Ile kitu ambayo ningeweza kusema ya kwamba ni kwa sababu ya vile hali iliyoko, tunaona kweli the dhuluma ya kijinsia imeinuka kwa hali juu kiasi, japo kuwa tunaizungumzia kwa sababu unaona ya kwamba familia ikiwa na mgonjwa ambaye ako na chronic disease, tuseme kama cancer, diabetes na blood pressure, unapata ya kwamba ile familia kwa sababu ya yale matoleo pengine hawajajimudu kimaisha, unapata ya kwamba kwa njia moja the GBV ama dhuluma ya kijinsia inaingia kwa boma. Na kwa hivyo kama sisi the CHVs letu kuu kama madaktari mashinani, we do offer the PSS ambao tunaita the psycho social service.
Kulingana na John Kinuthia kutoka Naivasha Gender Cluster Group, wamekuwa wakirekodi angalau visa 4 vya dhuluma dhidi ya jinsia kila wiki.
Ambacho kimekuwa changamoto in those cases zenye huanga tunapata, watu wengi hawajui ya kwamba mambo na gender based violence, mostly sexual violence, ni criminal. So unapata ya kwamba wanafanya mambo ya kusikizana kwa kijiji, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wengine pia unaona wanapeana pesa, alafu hiyo mambo inamalizikia hapo kwa mashinani.
Msimamizi mkuu wa hospitali hiyo Daktari Bernard Warui amepongeza kazi ya wahudumu wa afya jamii almaarufu CHW katika kuzuia magonjwa, akisema kuwa kaunti hiyo inatambua juhudi zao ambazo ni pamoja na kusaidia katika vikao vya ushauri na kuwatambua waliokiuka sheria na kuhakikisha kuwa wamekunywa dawa inavyohitajika.
The county government is also looking at their welfare because I think they get a stipend to assist them to move around. They sometimes get airtime to call. And I believe the county government is looking into some of the issues, especially to assist them to move into the community and to assist them for a bit of their upkeep. Yes, they do that.
CHV tunapata challenges kama vile kwa community utapata kuna mgonjwa, watu wametuelewa, wanatupatia wagonjwa and expect akikupatia mgonjwa, mgonjwa huyo atatibiwa, mgonjwa huyo atapata dawa, mgonjwa huyo atapigwa picha, lakini hakuelewi wewe CHV hauna hiyo pesa yote. Kwa hivyo inabidi ukuje hapa ujiongee hospitali waweze kukubali ndio mgonjwa huyu aweze kufanya. Kwa hivyo kuna challenges kama hiyo, transport, mambo zingine unaitwa usiku, mchana, chukua motorbike, vitu kama hizo. Those are the challenges ambao CHV tunatumia.
Mmoja wa wahudumu wa afya ya jamii Solomon Nguu amekiri kuwa kazi yao ina changamoto nyingi hasa za kifedha, huku wanajamii wakiwategemea pakubwa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.